Ukulima ni nguzo kwa jamii, kwani husaidia kukua kwa jamii, na lishe ni nguzo ya afya, kwani bila lishe basi hakuna uhai na afya itatofika kwa wengi. Sisi kama BKN Media tumejikita katika shamba la mkulima ambalo limepandwa vyakula tofauti tofauti, si wimbi, si viazi vitamu, hata mahindi pia imepandwa. Lakini swali ni je, vyakula hivi vinatumika kufanya nini?
Mi kwa jina naitwa Nekesa Muloma kutoka Bungoma County, Kabuchai constituency, Kuya location, Kibisi village. Mi ni mkulima wa wimbi, viazi tamu, mabondi na bulo. Hii inaitwa wimbi kwa lugha yetu ya Waluhya, bulo. Na hii wimbi huwa inapandwa kwa muda ya miezi 3. Na hii tunapata tu mbegu kutokana na mkulima mwenyewe. Unapoanza kukata hii wimbi, unachukua ile yenye imekomaa, yenye imekomaa komaa, alafu unakata hii style. Hii inaitwa likanda kwa lugha yetu. Hiyo ndio mbegu yenye utapanda tena next season. Alafu inakaa kwa miezi 3. Na ukikata hivi hii ndio itakuwa chakula. Unatafuta tu kitu inaitwa muhogo. Alafu unachanganya na mtama na unatengeneza ugali yenye watu wanakula, haina madhara mingi. Ni chakula mzuri yenye haina mchanga. Sasa ukitaka kujua hii chakula ina taste aje, nitafute. Takutengenezea ugali yenye utakula asubuhi mpaka ya kesho yake utasikia njaa. Ukiamka asubuhi tena ni mzuri kutengeneza uji. Uji ya watoto wenye wanapoteza damu, wenye wako emaciated. Hii ni uji yenye inaongeza damu. Msienda ati mnatafuta damu ama dawa. Uji ya wimbi unaongeza, kuna vitu zingine kadhaa, njugu, toto, maharagwe, soya. Na hiyo tunafanya. Ukinitafuta utapata hizo vitu zote na hata unga.
Na hizo makaratasi zenye zimewekwa hapo zinatumika kufanya nini?
Hizi makaratasi zinasaidia kufukuza ya ndege. Ukiangalia hii wimbi imekaa imekomaa, utapata mtu anakuambia nakata wimbi yangu kama bado haijakomaa. Anakata wimbi kama hii. Unaona? Wimbi kama hii haijakomaa. Hii si mzuri kwa ugali. Ataanza tu kukua na uoga. Ati ndege zinamaliza wimbi. Ngoja wimbi yako ifike hii size. Hii kala. So unaona kuna kala tofauti. Unaweka tu hizi vitu tu, hizi makaratasi, hizi waste. Makaratasi tu unaweka miti chini hivi, alafu unawekelea juu makaratasi. Ndege ikiona inafikiria kuna mtu anaweza idhuru. Na hiyo ndio mzuri. Wimbi yako ikomae vizuri. So unaona hii wimbi imekomaa. Hata ukikula ugali una enjoy. Tena inaweza kusaidia chakula ya kuku, chakula ya watu. Alafu ukimaliza usione kama hii iko wasted. Hii ni chakula ya ng'ombe. Utakatia chini hizi vitu, unakata, unakata. Unaona? Unaikata hivi. Alafu unaenda kuistock mahali. Wakati wa kiangazi utakuwa unakatakata kidogo, unaweka chumvi na ng'ombe yako inashiba. Tena hii hata unaweza tengenezea shed. Hata kuna wengine wanatengenezea nyumba. Hiyo roofing. Siku hizi mabati imepanda, nyasi imepotea juu kwa ukosefu wa mashamba imekuwa chache. Sasa hii usikuwe unaitupa, una utilize. Inakusaidia, unaweza jengea nyumba ya kondoo, nyumba ya mbuzi, shedi hata yenye unaweza weka shedi, ukipika matofali unaweka hapo chini. Ama hii pia inaweza kuwa shedi ya kufunikia matofali. Na maisha inaendelea. Saa hii kazi imekuwa kidogo hapa Kenya, hapa Bungoma. Kazi kupata si rahisi, unajituma kwa shamba. Unapojituma kwa shamba kama saa hii msimu wa saa hii, tunatoa hiyo nini, tunapanda njugu, tunapanda maharagwe.
Unaona, huwezi acha tu mahindi ikae tu fari hivi. Unapalilia hapo katikati na unapanda. Unapanda vitu kama ndengu, unapanda vitu kama njugu. Una utilize shamba juu shamba imekuwa kidogo. Sasa tu hiyo ndio survival yenye tunaweza survive nayo. Naona Kenya sasa hivi vile iko. Hata ukuwe na shamba robo. Naona kama hii wimbi umepanda kitu portion kidogo, an eighth, upande wa viazi tamu an eighth, mahindi upande an eighth ama robo. Na hii inakusustain the whole year, chakula ya watoto. So unaona? Mahindi tujavuna, lakini ukiangalia chini vitu zina grow. Tukitoa hiyo njugu na ndengu, tutaweka mboga na maisha inaendelea. Uchumi ya saa hii si ya kulala. Simbarikiwe. Sasa hii ni chakula yetu ya kienyeji ya Wabukusu. Inaitwa viazi tamu, maboni yaani kwa lugha yetu. Sasa challenges zenye tuko nazo, kuna wanyama wanatembelea chini wanafanana kama panya. Inaitwa efoho. Inaharibu mabodi hapa, hapa iko. Inaharibu, ngoja kwanza ni inaharibu hii maboni hata kama haijakomaa. Alafu hiyo ndio nitaanza kuonyesha hii maboni yako imekomaa. Si unaona? Lakini ni chakula mzuri. Hii inaitwa Bungoma. Bungoma hii kamba inakaa kwa miezi 6. Ikimaliza miezi 6 itakuwa imemachua. Unaweza chimbua na unatumia kumusa. Hii nini kitu imetengenezwa na hii wood metal nini huku hii. Ndio unachimbua ukitoa. Alafu mbegu yake ni hii kama hujui. Kama hujui mbegu ya Bungoma inakaa hivi. Unaona? Hii ndio mbegu ya Bungoma. Na hii Bungoma ukipika asubuhi ukunywe na chai utakaa mpaka jioni bila kusikia njaa. Kitu yenye utakuwa unahisi ni maji tu, unakunywa maji na unaendelea kukaa. Sasa ninawahimiza kwamba mpande viazi tamu kwa wingi kama pond, halafu mnakula. Sawa.